Ya Kiislamu ni dini ya uwastani au dini ya Kiislamu ni dini ya kati na kati. Kwa Shekhe akasema kwamba lazima Muislamu aweze kuwa ni mwenye kutenda hata ibada zake katika hali ya ukati na kati. Tuwe na ukati na kati katika ibada zetu, tuwe na ukati na kati katika miamala yetu, lakini pia vile vile tuwe na ukati na kati katika aqida. Hizi itikadi au aqida ya mtu lazima iwe na sifa ya ukati na kati. Lakini si tu hapo, hata fikra zetu ziwe ni fikra ambazo zimejengeka katika sifa ya ukati na kati. Tusiwe ni watu wenye misimamo mikali kiasi ambacho tukachupa mipaka, na wala tusiwe ni watu wenye misimamo yenye israfu. Hivyo Muislamu ambaye anatakikana kwa mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye atakayejipamba na sifa ya ukati na kati katika utendaji wa ibada zake, utendaji wa fikra zake, utendaji wa miamala yake na utendaji wa aqida. Lakini pia vile vile akaitaja aya ambayo kwa kweli ametabahar sana kwa wale ambao waliokuwa wamempata vizuri katika lugha yake aliyokuwa akizungumza. Imeonyesha wazi kwamba ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya aliyoitaja doktor kwamba Uislamu unatutaka tuweze kuwa na ukati na kati. Aya aliyoitaja kwa ufupi kabisa ni kwamba ukitizama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hii amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale masahaba wanne kuwa ni watu ambao wako bega kwa bega na Mtume Muhammadin katika sunna zake. Lakini pia vile vile doktora akasema kwamba ukitizama aya hii tunakuta kwamba ni jinsi gani watu wa Taura, watu wa Sayyidina Musa alayhi salam walivyoshikamana na walivyokuwa na misimamo mikali katika masala ya mambo ni madi, mambo ambayo wanaoyaona. Na ndio maana hata Sayyidina Musa wafuasi wake alipokuja na kuwahimiza waweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliweza kutoa mifano ambayo yenye kuonekana, mifano ya kimadi. Kwa hiyo wakasahau masala ya kiimani, hivyo wakakamata wakawa na tashaddud na kuona kwamba dini kamili ni mtu kushikamana na masala ya kimadi, nao wakawa ni watu wenye kupotea. Lakini pia vile vile Sheikh akasema kupitia aya hii tunakuta kwamba watu wa Sayyidina Isa wakaacha masala ya kimadi wakashikamana na masala ya kiruhania, masala ya kumcha Mwenyezi Mungu na kuacha dunia na kuitupilia mbali dunia na kuhama na kwenda katika majabali wakimcha Mwenyezi Mungu na kushikamana na masala ya kiibada tu. Wakashika dini katika hali hiyo ya kimsimamo mkali kabisa, nao vile vile wakawa wenye kupotea. Hivyo sisi tunatakiwa tusiwe watu wa madi, tusiwe na wala watu ambao wa maanawi, kwa maana tusiiwache dunia yetu na wala pia vile vile tusiiwache akhira yetu. Tunatakiwa tuwe watu ambao wakati na kati.
جمال الوجود بذكر الإله.